Hello guys, hello guys, hello guys, hello everyone. So far so good. I'm good and I hope you are also good. Thank you guys for those who are subscribing to my YouTube channel. Thank you for the returning subscribers. God bless you. Mungu awabariki sana. And guys, we start by thanking God. We thank God, we thank God. Sababu what he is doing, he is doing marvelous. Sababu guys, nobody could expect that Mama Shifuna anaweza simama kanisani akimtukuza Mungu, akimulilia Mungu. Lakini leo hii tunamuona hata anababika sana kukutana na Pastor Joshua. Na what I would like to say, chenye ningetaka kusema ni Mama Shifuna, yes, aliweza kuokolewa. Do you know guys, for me I talk the fact. Aliweza kuokolewa na after kuokolewa mtu mwenye alikuwa na anafanya vitu zingine, kuokoka kwake hakukujangi rahisi hivyo. If I can give you example with a smoker, a person who used to smoke or a person who used to take beer. Yule mtu mwenye anakunywanga pombe ama anafuta sigara atakuja akwambia ameachana na sigara na ameokoka, lakini sababu hajaweza kuachana na ile kitu kabisa, hawezi iacha abruptly. So utakuwa unamkuta anajificha kwa choo, ameingia amefuta dakika 2, ametoka. Kama ni wa pombe ameenda amenunua kikombe moja amekunywa, na hivyo hivyo ndivyo unaendanga unakuta yule mtu aliacha kabisa. So that is what still is going to happen to Mama Shifuna. Na kusema Mama Shifuna ameokoka ama ameokolewa ama amekombolewa kutoka kwenye alikuwa, si kusema that ati vita yake imeisha. Vita yake haijaisha, na sasa ndio vita yake imeanza, sababu sasa ndio wale waganga alikuwa anafanya kazi na wao wengi sana watamuattack spiritually, sababu hii ni vita imepiganwa vita mara mbili na vita kali kali, na hawa watu wanaweza pia attack akina Eric na akina Raf, sababu waliweza kuokoa Mama Shifuna, na Mama Shifuna ndio ni kama ndiye alikuwa mkubwa wao, ni kama ndiye alikuwa anawapea pesa sana kwa ile kikozi yote yenye tunaona. And at the same time ameweza kuokoa mtoto wake Shifuna ambaye alikuwa malkia mwenye alikuwa anatumika kule. So hiyo ni vita imejiandikisha. So huyu ni mtu anavaa akae kanisani throughout, na kama akae kanisani akae karibu na pasta, sababu huyu ni mtu anaweza atakiwa hadi usiku ukute wamemuattack like the boss lady mwenye walikuwa wanafanya kazi na yeye, mwenye tuliona akiingia kwa Raf na akipuliza mandawa akisema wakiwa na yule mwenye anaitangwa Lilian. Tunakumbuka kuna kikundi ameweza kukutana nacho and they are planning on how to kill Mama Shifuna, sababu hawapendi mtu akiokoka, sababu wakati umeokoka wanajuanga siri zao mingi zitatoka nje. But what I would like to say ni yule mama, watu wengi wanasema akipatikana auawe. For me naweza sema pia asiuawe. Kama Mama Shifuna hakuweza kuuawa na tunajua venye ameua mioyo mingi. Hata yule kama kuna uwezekano haweze kutoka kule na amrudie Mungu, God forgives. Sisi binadamu tunaweza kosa kusahau sababu ya ile uchungu tuko nayo, lakini Mungu akikusamehea huwa anasahau na anaanza life na wewe kutoka hiyo time yenye umeclaim that umeokoka. So huyo mama asipoangaliwa sana, msipomuwinda sana akina Raf, huyo mama anaweza waattack, anaweza attack Mama Shifuna, anaweza attack hadi huyo Shifuna. So huyu ni mama mnafaa mkuwe makini sana na yeye. Mama Shifuna pia anafaa kuwe close sana na pasta, ndio aende akifunzwa step by step, sababu ukisikiza Mama Shifuna hako na kitu ndani yake. When you listen to the songs unasikia huyo mtu isipokuwa ni venye alitumikia shetani, kuna kitu kiko ndani yake na anaweza tumikia Mungu vizuri sana. Guys, mtu wa kutumikia Mungu unamjuanga tu. Unajuanga tu na kuongea na venye anafanya mambo yake, ndio unaonanga hapa kuna kitu ndani yake. And so Mama Shifuna kuna kitu ndani yake. Kuna kisima, kuna nguvu ziko ndani yake. Na huyo mtu kama anaweza lewa vizuri polepole polepole kiroho, anaweza kuwa mtu mzuri sana kanisani. Hata kama Rafu amesema amewahi muokoa na akarudi huko tena, this time round tunaomba asirudi huko tena. Nguvu za Mwenyezi Mungu zimkamate, zimfungilie kwa neno lake. Hivyo tu ndivyo tunaweza omba, sababu akirudi kule tena sasa atarudi na atapata nguvu zingine mingi. Sababu once shetani akirudi anarudingi mara saba.
Atarudi akiwa na nguvu zingine, sababu alikuwa ameshatoka, ametoa siri zao, ameweza kueleza mambo kidogo kidogo yao. So akirudi kule wataingia na wamkamate na nguvu zao zote. Na hivyo basi ndivyo tunaomba, hacha Mungu amshikilie hapa kwake. Mm. Saa hii juu ameokolewa na huyo mtoto, ni akae chini wakiwa na Eric waweze kutengeneza hiyo familia. And guys, like I said there before, kuna kitu nilikuwa nimesema kitambo sana, nikasema Mama Shifuna anafikiria kuua Raf na Raf ndiye atakuja kuwarudisha nyumbani. Raf ndiye atakuja kuokoa hii familia, haimrudishe nyumbani. Na hivyo hivyo ndivyo kumefanyika. And tukiona hivyo tunaambia Mungu asanti, tunaambia Mungu asanti na azidi kufanya hivyo. Mm. Na Mungu ampe nguvu, amlinde, sababu bila kulindwa na Mungu shetani anamkondolea macho hivi na atamchukua. So ni mtu anafaa angaliwe sana na akuwe protected sana kimaombi. Ndio maana unaona anaombewa na pasta anaanguka, sababu bado hayuko strong, bado hayuko strong. Mm. Hayuko strong. Lazima zile nguvu za Mungu zimzidi nguvu na ukute anaanguka, sababu Pastor Joshua is a very powerful pastor, a very powerful powerful pastor. Mm. Saa hii acha Mungu amfanye tu venye anataka, acha Mungu afanye venye anataka na yeye. Mm. Yes guys. Yes, and I'm so happy for that. I'm so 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 happy guys. Thank you guys. Thank you so much. Thank you for those who are watching my videos. God bless you. God bless you. God bless you so much. Nawapenda sana guys.